Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Namna mwanadamu anavyoishi katika dunia kama hii, kila maisha yake yanavyosonga, kila anavyoendelea kuishi katika kutafuta maisha yake, na kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia hidaya akawa ataitafuta akhira yake, watu sampuli wote hawa wawili, ambaye aitafuta dunia na aende mbio kuitafuta akhira, kuna kitu kimoja ambacho huwa chamsumbua akili sana mwanadamu, ambacho ni namna gani nitakuwa mbora, namna gani nitamshinda huyu, namna gani nitampita huyu katika hili, ubora wangu utakuwa vipi kuliko mtu huyu. Na hapa ndiyo wanadamu na Waislamu hupotea katika mtu kutaka kutafuta vipi nitakuwa mbora. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yetu ya wiki hii, atufundisha mwanadamu mbora ni mwanadamu gani. Ndiyo anachokizungumza Mtume, ukikifanya na wewe utaweza kuwa bora. Hadithi yapokelewa na Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, asema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamahu, ni yule aliyejifundisha yeye Qur'ani, ameenda akaitafuta Qur'ani, akasoma, akapiga goti kwa shekhe, kwa mwalimu, akaisoma Qur'ani, akasoma elimu. Kisha hakukoma hapo, baada ya kuijua tu ile Qur'ani ama kuijua ile ilmu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia yeye kwenda kusoma, hakukoma hapo, bal wa'allamahu, na akaifundisha. Na hii ndiyo baraka ya elimu yoyote, iwe Mwenyezi Mungu akikujalia na wewe uweze kuipasi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusitafute ubora kwingine, tutafute ubora kwa maneno ama katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tujifundishe mimi na wewe Al-Qur'anul Karim, na tusitosheke hapo, bali tuendelee katika kuisomesha ile Al-Qur'anul Karim, na tutakuwa wabora duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.